Kadhalika kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Nitawapeni mfano wa kiakili, siona watumia akili. Sisi twakanusha kuwa Allah ana mikono, pamoja na kuwa yeye mwenyewe asema ana mikono, bali yadahu mabsutatan ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Sisi twakataa. Kwa nini? Kwa sababu tukithibitisha tutakuwa tumemfananisha na viumbe ambao wana nini? Wana mikono. Tunkubaliana hivyo? Haya, tukuulize swali. Nyoka ana mikono? Mbona hapo kidogo msita? Tukisema kuwa hana mikono, hujamfananisha na nyoka. Sasa ule upumbavu uliokuwa nao wewe kwa akili yako ndogo ndio wakutia kwenye matatizo kama haya. Wewe ulikuwa uthibitishe tu, kubali bila ya kufananisha. Useme kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Alhamdulillah, intahaina. Mpaka hapo ndio ilmu yetu Allah aliyotufikisha. Hapa ndio alipotufikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi tusimamie hapo. Iko vipi sifa hiyo? Ndio hapa mbele akasema wala ukayifu wala umathilu mpaka mwisho. Hayo tutakuja kueleza insha Allah taala. Sababu hiki ni kigawanyo cha pili cha upotofu. Kuna wale wanaokanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna wale ambao wazipa namna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala au kuzifananisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake. Au tutakuja kueleza insha Allah taala katika kikao cha kesho biidhnillah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.